Miaka 18, mkazi wa Sombetini mkoani Arusha, imetoa wito kwa serikali kutenda haki kufuatia madai ya kupigwa risasi na msanii wa muziki Abdulaziz Chende maarufu Dogo Janja, wakikana vikali tuhuma kwamba kijana wao ni kibaka. Tukio hilo linalodai kutokea usiku wa kuamkia jana, ambapo inadaiwa Bakari na wenzake walitaka kumvamia msanii huyo, hali iliyomlazimu Dogo Janja kujihami kwa kutumia silaha na kumjeruhi Bakari kwa risasi kwenye mguu.
Aha.
Sasa najua walitangulia kwenda hospitalini kwanza, au sio? Angalau wapate first aid, ndipo walikaenda nini polisi.
Yeah.
Sasa changamoto ni hapo kwamba ndugu wa familia kwambia kama ni mkabaji,
Yeah.
huo hawachezi mbali na nyumbani. Wanacheza mbali, wanafanya matukio yao huko mbali, lakini hapa nafahamika na kila mtu.
Yes.
Sehemu yenyewe ni hapa na hapa, yani ni sehemu ya karibu. Unajua ile issue unaenda kula kwa babu, hii ni according to wanafamilia.
Yeah. Kwa ndugu na majirani wanamtetea kwamba sio kibaka.
Na hajawahi kuna sifa namna hiyo. Unaona? Sasa ni kitu gani kilitokea ndio kitu iko mahakamani sasa. Au sio kinaenda mahakamani kwa kifupi, kwamba polisi wanaendelea kwanza na uchunguzi. Na hata kwenye gazeti Habari Leo wanakuambia polisi yachunguza tukio Dogo Janja kumjeruhi mwanafunzi kwa risasi. Na issue kwamba huyu jamani ni dogo, ni dogo kama pattern.
Sio miaka 18.
Sawa? Yani ni dogo kabisa, amepigwa risasi mguuni. Umenipata?
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine afadhali hajapiga sehemu nyingine.
Hakutaka kumuua.
Yes.
Hakuwa anamtishia.
Yes. Kuna mtu mmoja kwenye mtandao wa kijamii anasema amesikia milio ya risasi zaidi ya moja. Anasema alisikia tatu. Sasa sijui
Labda ya kutishia.
Kwenye picha ambayo mimi nimeiona ana majeraha mawili kwenye mguu wake. Ni kama ni risasi mbili zilipita kwenye mguu, kama imethibitishwa ni risasi. Lakini ana majeraha mawili kwenye mguu wake huyo kijana.
Wapi na wapi?
Kwenye mguu kabisa hapa katikati. Eneo hilo karibu.
Karibu na goti.
Katikati ya goti, chini ya goti
Chini ya goti.
Aha.
Yes.
kabla nani?
Yes.
Ankle.
Katikati ya goti na unyayo. Au na enka hapo.
Okay. Jamani, hii story iko ukurasa wa 8 gazeti ya Habari Leo na ukurasa wa 10.
So uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi
So kujihami, si unaweza ukapiga risasi juu watu wakimbie. Lazima umshoot.
wasipokimbia.
Sasa umesema zilikuwa tatu.
Ndo
Kwa labda moja alipiga juu alafu si uchunguzi unaendelea, tutapata kujua.
Uchunguzi unaendelea. Kuna watu wameshikiliwa kwanza kwa ajili ya uchunguzi.
Yeah, tutapata kujua. Sawa sawa.
Hajasema nani ameshikiliwa, ila kuna watu wameshikiliwa, au sio?
Tutajua.
Hapo tutajua baadaye.
Dogo Janja ni mgombea pia udiwani. Inaweza ka twist vitu hiki kitu.
Huwezi kujua. Huwezi kujua. Sasa hivi ndio kila mtu kwanza anajihami. Kila mgombea sasa hivi anajihami. Au sio?
Kasheshe.
Sasa hatujui ni nini. Polisi naomba waendelee na kazi yenu. Na hii.